Nafanya ziara kwenye maeneo mawili. Moja, kukagua miundombinu. Mbili, kuweza kuhamasisha watoto wa kidato cha sita na kuwatakia heri ya mitihani yao ambayo itaanza tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ninyi wenyewe ni mashuhuda. Serikali imefanya kila kitu kwenye miundombinu. Kazi iliyobaki ni ninyi kufanyaje? Kusoma. Matarajio yangu ni kwamba Mount Kipengere matokeo ya kidato cha sita mwaka huu itakuwa shule ya kwanza kitaifa. Uongo kweli? Inawezekana, haiwezekani? Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wazazi naomba niwatakie heri ya mitihani, msome kwa bidii, mjifunze kwa bidii, mfanye maandalizi mazuri. Tumebakiza siku 11. Hakikisheni mnafanya matayarisho yenu yote, mjiandae vizuri. Nimepita kwenye madarasa nimeona mmemwandika Mungu, mmemuomba Mungu, mmeandika kwenye bao zenu za madarasani. Someni, mjifunze kwa bidii. Mwezi wa 10 tuweze kuonana wapi? Tuonane wapi? Tuonane chuo kikuu. Wazazi wanaombea nyumbani na ninyi wenyewe timizeni wajibu wa kusali, lakini timizeni wajibu wa kufanya maandalizi makubwa ya masomo yenu. Naamini mmefanya mazoezi ya kutosha. Uongo kweli? Mmefanya matayarisho ya kutosha na walimu wenu. Tunaamini kwamba mitihani ya kidato cha sita itakayoanza mtafanya vizuri. Ninawatakia heri kwa niaba ya wazazi. Mungu awasimamie muweze kufaulu kama alivyosema viongozi. Basi tunategemea matokeo yenu yawe daraja la kwanza na daraja la pili. Tutakuwa na sifuri, tutakuwa na 4. Basi kila la heri, nendeni darasani muendelee kujiandaa vizuri. Asanteni sana.
Kipengere oye! Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Mwalimu Asha Yasin Chilimba, ni afisa elimu wa sekondari wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Yamezungumzwa mengi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa uchache nipende kukushukuru kwa ziara yako hii kutembelea katika shule hii ya Mount Kipengere. Ni miongoni mwa shule kongwe katika wilaya yetu ya Wanging'ombe, na mengi yamezungumzwa mazuri. Kwanza tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea miundombinu mingi na fedha nyingi, na bado miundombinu inaendelea kutiririka kwa sababu katika bajeti ya mwaka ujao kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya kumalizia bwalo letu pale nyuma, lile bwalo kubwa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa sababu tunaendelea kuona kwa jicho la pekee katika sekondari yetu hii ya Mount Kipengere. Wanafunzi wamezungumza vizuri kwamba sasa kazi imebaki kwetu, na mimi kama afisa elimu naahidi kusimamia vizuri KPIs pamoja na ufundishaji na ujifunzaji ili matokeo ya mitihani yetu ya mwisho kidato cha sita, kidato cha nne na upimaji wa kidato cha pili yaweze kuwa mazuri. Wanafunzi wamezungumza na wameahidi kwamba matokeo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kazi yetu sisi sasa ni kusimamia ni namna gani wanajifunza, maarifa yanaimarika ili waweze kufanya vizuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu.
Asante
kwa ujio wako siku ya leo hapa Mount Kipengere Sekondari. Kama ulivyotoa utangulizi kule, kuna jambo sikulisema. Haya madarasa unayoona hapa kuna milioni 25 zimepokelewa mwezi wa 8 na tumefanya ukarabati na yanaonekana yanapendeza. Nafikiri muda sio mrefu yataanza kutumika. Lakini yale madarasa mawili unayoona pale na ofisi yalijengwa kwa mfuko wa Uviko mwaka 2021 mwishoni pale. Kwa hiyo tulikamilisha madarasa yako vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na halaiki nzima iliyoko hapa mbele, binafsi niseme kwamba tunamshukuru Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Tunaahidi kuendelea kusimamia rasilimali zote za serikali zinazokuja kwa ajili ya wananchi na hususan kwa ajili ya mifuko ya elimu, afya na maeneo mengine yote ambayo tunayasimamia. Tunaahidi kwamba rasilimali hizi zitatumika kama ambavyo zimekusudiwa na tutaendelea kusimamia, na kama ambavyo Mheshimiwa Diwani amesema, tutaendelea kuomba kwa serikali ili ikiwezekana kwenye bajeti zijazo tuzingatie hilo jambo ambalo amelizungumza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru kwa ujio wako. Mimi kwa niaba ya mkurugenzi naomba niseme kwamba tutaendelea kusimamia rasilimali hizi kadiri ambavyo tunapewa miongozo ili ziweze kutumika vizuri. Asante.
Asante sana.
Klabu ya wapinga rushwa shule ya sekondari Mount Kipengere. Kwanza nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hii nafasi ambayo umenipatia. Pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kwa hii shule yetu, kwani ameongeza majengo madarasa 8, mabweni 4 na matundu ya vyoo 11 ambayo ametusaidia kuongeza nafasi ya wanafunzi kusoma, kwa sababu kwa mfano kwa mwaka huu wanafunzi wameongezeka taasisi ya HGFA ambayo itaanza mwezi wa 7 kwa form 5. Tunashukuru na tunachokiahidi kikubwa ni kwamba matokeo yao yatabadilika. Kwa mfano ukiangalia matokeo ya mwaka jana 2023 kwa kidato cha sita tulikuwa na division 1 42, division 2 54 na division 3 16, tulikuwa na daraja 4 wala daraja 0. Kwa hiyo tunachokuahidi kikubwa ni kwa matokeo mwaka huu ya kidato cha sita tutafuta kabisa daraja la tatu alitakuwepo, kutakuwa na daraja la kwanza na daraja la pili. Asante.
We are going to study hard and we are going to make our level best so as to excel in our exams. Moreover, we are going to congratulate, we have enough teachers who are capable and well organized to teach us. We have our academic master, we have the headmaster, we have the second master. Under them, we are getting all requirements for us to study. We have the school library, we have the new dormitories, which are efficient for us to study and to do well in our exams. What we promise, we are going to use the English language as the medium of communication, and that's what we are doing, so as to make our academics and our improvements in national examination, because we all know that the national examinations use only English language, except on Kiswahili subject and the Fasihi combination, which is going to be added on the next semester. So for we students, we are going to do well in our exams, since we all know that English is the medium of communication that can make us excel well in our exams.